Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, washikaji wangu sehemu zote ambazo mnatizama DURB Radio. Kama kawaida mwajua DURB Radio ndio mpango mzima. Pale kwa kimombo tunasema your ultimate experience. Hapa hivi tupo kwenye Unscripted Talk, niite kijana mashavu mashavu, wajua tena ninachopenda ni tabasamu, kile nisichoenzi ni ushambwega. Ahmad Khalifa ndiyo majina ya kwangu, siite msiri wako, manake maneno nayaweka parawanja. Leo ningependa tuweze kuzungumzia issue hii ambayo ilipelekea nyimbo ama wimbo wake Mbosso pamoja na Billnass, wimbo wake Billnass pamoja na Whozu, na ni mziki ambao wengi tayari najua mshaufahamu, manake ni habari ambazo zimeweza kuenea mtandaoni. Ngoma ya AMEYATIMBA ambao mwenyeji wake ni Whozu. So kabla tufanye hivyo, zidi kimbia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook DURB kwa maandishi, ila DURB Radio kwa matamshi. Zidi kutufollow pale, content yetu una share ili marafiki nazo pia waweze kufanyaje, waweze kupokea taarifa hizi, tupate motisha ya kuweza kufanikisha masuala ya kwetu. Kama vile pia pale kwenye YouTube zidi kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kupokea taarifa hizo. I say, labda tuweze kujaribu kuangalia pande zote mbili, pande la kisanaa na vile vile pande la BASATA. Hili ni shirika ambalo linaweza kuangazia maadili katika sanaa, inaweza kufanya ile tunaita regulation. Wewe kama mtazamaji ningependa uweze kunipa wazo lako baada ya hii video, utupie comment hapo chini. Waliweza kusema kwamba wameweza kuonyesha utovu wa nidhamu na kuna kile ambacho wanajaribu kufunza jamii, kile ambacho sio sawa. Mimi kwa upande wangu niliweza kutizama video hiyo. Tunaona kwamba Whozu yeye ameweza kupewa miezi 6. Ameweza kupatiwa miezi 6 pamoja na faini ya milioni 3 shilingi za Tanzania. Vile vile Mbosso pamoja na Billnass wameweza kubaniwa kutofanya shows ama kurekodi muziki kwa muda wa miezi 3, vile vile pamoja na faini ya shilingi milioni 3, sio? So kile ambacho ningependa kujua kutoka upande wako wewe kama mshikaji ambaye anatizama, uweze kunieleza wewe unapotizama hiyo pisi unahisi vipi? Manake pale hivyo waliweza kuonyesha kwamba Mbosso ndio aliweza kutibua. Mbosso ndio yule ambayo aliweza kuharibu mpango mzima. Kwa nini? Katika ile act ya kwake ilionyesha ni kama vile vile basi anamdhalilisha mwanamke na ni kama vile anafanyaje, anashamili ama anajaribu kueneza watu embrace masuala ya ubakaji, wajua. Ila kwa upande mmoja nao waliweza kusema ni kwa tu ni kuigiza tu, ila wajua pia msanii ni kioo cha jamii, waweza kuwa unaigiza kitu, ila kwa yule ambaye anatizama akaona kikweli hapa ndipo jinsi mambo yalivyo na hapa ndipo mpango mzima, hivi ndivyo mambo, ndio matukio yanayofanyika. Sema kama hivi, sanaa ni kioo cha kuonyesha wanajamii vitu halisia, unaelewa? So wao hata waseme kwamba walikuwa wanaigiza, lakini kuna dosari ambayo ingia mle ndani, basi ndio hivyo. Ila mimi kama ni wimbo tu, wacha nikupe utathmini wa kwangu. Kama ni wimbo tu kikweli, kama ni production, mistari, vile mashairi, tena niseme Mbosso ni mbunifu sana. Aliweza kufanya vizuri sana katika wimbo huo. Ukiangalia pia ile vesi yake Billnass ilikuwa kwa nzuri sana. Kisha uje uangalie pamoja na vesi yake Whozu. So labda utauliza chanzo cha Whozu kupewa miezi 6 nje ya muziki na pamoja na kupiga tamasha kando na Billnass moja na Mbosso ni ipi? So kikubwa ni kwamba mmiliki wa nyimbo hiyo ni Whozu. So siku zote wanaangalia yule the big fish in the game ni nani.
So kama baba, yeye ndo kama baba kwenye mziki huo. Alafu sasa wale aliowashirikisha ndio wakapatiwa angalau adhabu niseme nyepesi kidogo, miezi 3, ila yeye akaweza kufanyiwa double ikawa ndio miezi 6. So fresh, tuzidi kukamatia hapa kwenye DURB Radio mpango mzima, ili kila kukicha tunakupa taarifa hizi za mnato kabisa. Pale kwenye Facebook DURB Radio, zidi kutufollow pale kwenye YouTube DURB kwa maandishi na DURB kwa matamshi. Zidi kusubscribe pale, bonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu unaweza kuwa kwanza kuzipokea. Niite Ahmed Khalif, kijana mashamba mashaba. Kile nisichopenda ni ushambwega. Aise, msiniite msili wako, manake maneno kama kawaida nayaweka parawanja. Tuweze kupiga utathmini, tuweze kujua wewe ni pisi ipi ambayo unaikubali kwenye mziki huo, ni pisi ipi ambayo wewe hauikubali. Sitaki kuweka pisi hiyo hapa hivi, labda inaweza kaniletea issues. Ila najua kuna tu sehemu nyingi hapa kwenye YouTube ambayo umeweza kutizama. Mtizamo wako ni upi? Manake kama ni maswala ya wimbo tu bila kanda ya video, nishasema kwamba kuna ubunifu mkubwa sana pale, kuna ubunifu mkubwa zaidi. Ila kama ni issues za video, basi pale ndipo kuna mchongoma, sio? So sijui wazo lako ni lipi. Naweza kuwa nipo sawa, naweza kuwa nimechongonoa, ila kama wewe waona ni kitu ambacho kinafaa zaidi, wewe weza kuniandikia. Labda wanaonewa, labda ni kitu ambacho kuna marekebisho tu fulani angeweza kufanywa na mambo yawe sawa, ama labda BASATA ingeweza kuambia kina Mbosso, nyie mmeweza kutunoboa, cha kufanya ile sehemu ambayo kidogo kuna mashairi ama kuna kanda ya video ambayo inaonyesha utovu wa nidhamu, ama labda inaelekeza jamii katika njia ambayo haifai, nendeni mkaing'oe, mkaitoe, kisha muweze kuongeza pisi nyingine tofauti ama nyingine nzuri ambayo itafanyaje, itaweza kushamiliana vyema na jamii kama pisi zingine za sanaa, au sio? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. DURB Radio ndio mpango mzima. Sina la kutoboa, sina mengi ya kuongezea. Kijana Mashavu Mashava. Peace out.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.